Sasa wewe yule hujahalalishiwa, umeenda umezaa naye. Mfano hivi, ndege anapokuja katika shamba lako Max, akanya tunda ya papai, mpapai ukaota, mpapai unakuwa wa nani?
Ndege
Kaja kwenye shamba lako kanya tunda ya papai ile, afu mpapai ukaota, ule mpapai wa nani?
sio wangu, ni wa ndege.
Sio wako. Ndege unaweza kumpa mpapai, lakini pale kwenye mwenye shamba nani?
Huwezi. Mimi wa kwangu.
Kwa hiyo mpapai wa nani unakuwa? Sasa unakuwaje wa kwako kwa hiyo hujaupanda? Kwa si yupo aliyepanda?
Si shamba langu.
Asante sana. Na wewe mwanamke yule hujahalalishiwa
Kwa yule anakuwa ni shamba lake.
shamba lake.
Bwana, kwa sijajua bwana. Kwa sababu mwenye shamba ndio mwenye mali.
Ndio mwenye mali. Wewe kama ndege tu umeenda kuweka tunda sehemu ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo yule ndo mwenye shamba lake sasa. Kidini ndo inakuwa hivyo, yule ndo mwenye shamba lake.
Sio aliyeweka mbegu.
Kwa sababu mbegu umekuja kupanda katika shamba ambalo sio la kwako. Ili liwe la kwako sharti iwe ufanyeje? Umuoe.
Ulimiliki.
Ulimi, asante sana, ulimiliki ndo linakuwa la kwako. Kwa hiyo usiadaike na watoto hawa. Hawa watoto hawapo duniani kwa ajili ya kufanya jambo la kheri, wapo duniani kwa ajili ya kufanya jambo la maasi. Na ndio maana kila wanavyoambiwa hawaambiliki. Mungu kashapiga mihuri katika nafsi zao wale. Yaani wale Mungu katia muhuri kabisa. Na ndio maana wale mwambie utakavyowaambia wale watoto hawezi kukusikiliza hata siku moja. Kwanza wanakuona wewe fala tu, una hela tu wewe. Shida yako hela tu wewe, una hela utaniambia nini? Yeye anahisi hela ndio maisha. Anahisi kufanya vile ndio maisha, ustaa ndio maisha. Kuna kaburi uko, waambie kabisa. Mimi nawahusia tu warudi kwa Mungu. Vile vitu wanavyofanya kama kina Harmonize, kina Diamond, hawafanyi vitu sawa.
Na kama kwao.
Kuoa, oa, sheria inasema kuoa.
Maadamu ni naye anatupiga danadana, maana sema toa mwezi wa 10, mwezi wa ngapi?
Aoe. Alafu unatuambia sisi si inatuhusu nini?
Danadana.
Yaani ndio jingine la kuambia, kwani sisi tukijua Harmonize kaoa ndio inatusaidia nini? Sisi tunaandika thawabu? Lile yeye na Mungu wake. Sasa ukiona mpaka anakutangazeni nimeacha na wao sikufanya, nataka umaarufu tu uendelee. Nataka umaarufu tu uendelee, kwa sababu ile ni ibada baina wewe na Mola wako. Swala la ndoa, unajua Bwana Mungu fundi. Unajua zinaa ilivyo. Unazini na mwanamke, kuzini kule kule, lakini unaambiwa dhambi. Ila ukioa sio nini? Mbona Mungu alivyokuwa fundi. Kitendo kile kile huku kinabadilika kinakuwa dhambi, huku kinakuwa sio nini? Sio dhambi. Huku ni halali. Kwa nini? Kwa sababu umefata taratibu ambazo Mungu anataka na wale wazee wamekukabidhi mtoto wao kwa sheria ya Mungu anavyotaka, ni halali kwako. Lakini ukienda ukizini umeiba, na ukipata mtoto, mtoto wa mwenye shamba wewe hakuhusu. Hata kama utajinasibu mtoto wako, hilo alikuhusu.
Ile la mtoto ile bwana.
Umelipenda sana. Hiyo ni sheria, ni sheria.
Mtoto wa mwenye shamba.
Ndio mwenye shamba, wewe hujamiliki shamba, umeenda kupanda mbegu katika shamba sio la kwako. Kwa hiyo mwenye shamba ndio anatakiwa achukue mtoto wake, wewe haikuhusu kwa sababu yule sio miliki yako.
Kama wamefunga ndoa alafu akapata mtoto wakatalakiana, inakuwaje?
Mtoto wa kwako.
Mtoto wa kwako.
Mtoto wa kwako kabisa.
Kwa sababu ishatokea.
Kwa sababu si wakati unalima lile shamba, si usha shamba la kwako. Wakati unamiliki ndio umepata yule mtoto katika shamba lako kabisa. Kwa hiyo pale sheria inakuruhusu shamba la kwako na mtoto wa kwako, hakuna shida.
Kwa hiyo Diamond pale wale watoto wake sio wake.
Alioa. Alioa.
Ako.
Kwa Mungu hawajulikani hao.
Kwa sababu mwenye shamba ndio maana wanakaa Saudi. Ndio maana wanakaa kule kule kwao.
Wanajua dini sasa shida yenyewe? Yaani hao wenyewe unaowaambia hivyo wanajua dini inasema hivyo? Au wao ndio wamejionea tu maisha yao duniani, mazali wanakula wanafanyaje ndio vile? Lakini kama wanajua dini hasa, wanajua dini hasa, sio watoto wake wale, watoto wa mwenye shamba.
Okay.
Kisheria ya Kiislamu sio watoto wako, watoto wa mwenye shamba, kwa sababu wewe umeenda kupanda mbegu katika shamba lisilokuhusu, sio lako.
So lako.
Sawa sawa, umevamia. Sawa sawa, Max, una kiwanja, mimi nikaja kujenga nyumba. Kiwanja cha nani?
Changu.
Sasa hiyo mimi nyumba inakuwaje changu wakati kiwanja cha kwako?
Umevamia.
Kwa hiyo mimi nimevamia. Kwa hiyo Diamond, Harmonize wamevamia.
Mpenzi mtazamaji, naomba comment hapo chini ya video hii tupate kidini.
Lakini kidini tunazungumza kidini, sio kidunia.
Kidini.
Kidini kwa sheria za Mungu anavyotaka kidini.
Kwamba wewe umekwenda kupanda mbegu katika shamba lisilokuhusu. Kwa maana hiyo kile ulichokizalisha kule hujazalisha shambani kwako, umezalisha katika shamba la mtu mwingine. Sawa sawa na ndege aliyekuja shambana kwako akanya mbegu ya papai, mpapai ukaota. Ndege yule hatusemi mpapai yule wa ndege, japo kaupanda, kwa sababu ndege kaja kupanda mpapai katika sehemu isiyomuhusu.
Kwa mwenyewe mpapai ni wa mwenye shamba.
Shamba japo hajaupanda.
Na utajiuliza huyu mpapai umetoka wapi?
Aha, utajua mwenyewe sasa ndege kasaidia kupanda.
Ndege amekusaidia.
Na ndo sawa sawa na mwanamke ambaye hujamuoa, ukienda kumpa mimba akazaa, ile mtoto anakuwa wa mwanamke kisheria, kwa sababu wewe umeenda kuweka mbegu sehemu sio yako.
Yeah. Kidini lakini.
Kidini hiyo, mimi sisemi kidunia, nasema kidini. Kwa Mungu hiyo nakusudia.
Kwa Mungu.
Duniani utajua mwenyewe, si unabeba midhambi yako mwenyewe. Na duniani kama kweli wewe ndio umesababisha vile, unatakiwa umhudumie yule mtoto. Sijui umeelewa? Usimwache yule.
Kidunia.
Utatufanyisha tuwe na watoto wa mtaani wengi hapo, kwa sababu wewe ndio umesababisha yale madhara yale. Kwa hiyo unatakiwa yule sasa wewe umuhudumie mpaka maisha yake. Lakini kwa dini sio wa kwako. Tena kisheria ingine inasema kama vile tuseme kama vile Diamond na yule mwanamke wa South Africa, nani yule?
Nani Zai?
Zai yule. So amepata mtoto wa kike. Diamond anaweza kwenda kuoa yule mtoto.
Eh?
Ah, wewe bwana anaoa.
Umesema? Ah, bwana.
Kisheria ya dini anaoa.
Yale anakaa naye kabisa.
Kabisa, unaoa kisheria ya dini.
Kama mke na mume.
Kama mke wewe unakaa naye, kwa sababu sio halali yako yule. Wewe mwanao umempata wapi? Kwani wewe ulihalalishiwa yule? Unaoa kwa sababu wewe kwanza wewe ndio umevuruga kwanza, kwa sababu umeenda kumzalisha mtu hujafanya uhalali. Kwa hiyo yule mtoto yeye akuhusu yule.
Okay.
Sheria inasema kama yule mama yake hujamuoa, huyu unaruhusiwa kumuoa.
Aise. Dini na mambo mazito
Makubwa sana. Tena watu wangefuatilia dini wangeishi kwa raha sana, sababu dini kuna vitu inakukataza vikuwezi kuvifanya na vinakupa faida ndani yake vikubwa sana.
na vinakupa faida.
Dini iliangalia mbali sana, haitaki mchezo wa kuleta watoto wa mitaani bila kuoa. Kwa hiyo ilikukataza wewe kufanya zinaa. Sasa inakulazimisha ili upate mtoto awe mtoto wako sharti uoe ili upate mtoto wa halali. Umeona dini ilivyo? Inakukataza jambo wewe Max, leo ukienda kuzini na mwanamke ukapata mtoto, dini inakwambia yule sio mwanao, ili upate uchungu umuoe yule mwanamke upate mtoto wako awe mwanao.
Umiliki shamba lako.
Asante sana, umiliki shamba lako.
Shehe Shafi bwana. Shehe Shafi, ndio maana watu wanakupenda bwana.
Ah, mimi na madini. Madini hapo. Hapo we Max njoo ule madini tu.
Madini unatoa.
Ah, hiki kichwa bwana hatari. Hiki kichwa hatari, madini yapo.
Nikiangalia comment zako watu wanasema kwamba da, nimekukubali sana, sijawahi jutia kukufahamu.
Asante sana. Na mimi sijawahi kujutia washabiki wangu, siwaangushi.
Shabiki wanasema sijawahi jutia kukufahamu.
Siwaangushi. Isipokuwa wale wanaotaka zinaa ndo wataona nimekosea. Lakini wale wanaotaka dini ya Mungu na sheria ya Mungu, tuishi kama Mungu anavyotaka, kama wao Mungu alivyowaumba katika dunia. Kawaumba katika dunia kama walivyotaka Mungu kuwaleta katika dunia. Wale ambao wanasema Mungu ndo kaeka sheria hiyo, lazima watapiga okay, kweli kabisa. Mungu alikuwa anakataza watoto wa mtaani wasiwe wengi, akakulazimisha wewe Max, ili upate mtoto sharti uoe. Mazali umejifanyia mjanja, huyu mtu hujaoa umempiga mimba, huyo sio mwanao.
Cha msingi ufuate dini.
Fata dini, oa, afu tutasema sasa yule mtoto wako.
Hii inasaidia kupunguza wale watoto mtaani.
Sana inapunguza sana, kwa sababu wewe una shida na mtoto. Mungu anasema wewe umefanya zinaa, yule sio mwanao. Ili upate mtoto wa halali, kama unamwogopa Mungu sharti utafanyaje? Utaoa. Utasema sasa huyu mwanangu wa halali nimempata. Kaka wewe kama ndege tu.
Na unafurahi.
Na unafurahi wewe kama ndege umepanda mpapai katika shamba la mtu, na mpapai unakuwa mwenye shamba japo hajaupanda umeupanda wewe. Shika maneno hayo.
Hiyo wala nimeipenda.
Sante sana, sante sana.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru, karibuni sana muda wote, njoo nimle madini hapa inshallah.
Kweli hapa ni shamba la madini.
Basi saa muda wote karibu ule madini hapa.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa Max Media, tulikuwa na Sheikh Shafi, au sio bwana? Amezungumza mambo mengi, amezungumza vitu vya msingi na amezungumza vitu ambavyo tunatakiwa kuvifuata. Huenda kitaokoa. Huwezi jua hiki ambacho ulikuwa unakifanya kingekusababishia tatizo gani, lakini ukifuata tu mambo yatakuwa bulbul. Yes, tupo na Sheikh Shafi.
Asante sana.
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Max Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Max Media. Allah.